Bout hii hapa ni ya super flyweight, ambapo bout hii itakuwa ni ya round 6. Referee wa bout hii sio mwingine bali ni Abdallah Neneko. Judge namba 1 ni Modest Rashid, judge namba 2 ni Sakwe Mtulia na judge wetu namba 3 sio mwingine bali ni Ramadhani Jifasto. Usiku huu umeletwa kwenu na sio wengine bali ni Amoma Boxing and Promotions Limited, wakiwa pia na sio wengine bali ni Azam TV, ambapo wenyewe wanakuletea matangazo yao live au moja kwa moja popote pale ulipo nchini Tanzania. Bila kusahau sio wengine bali ni Mwakinyo Pros. Referee wetu wa mchezo ameshaingia ndani ya ulingo. Kwa mantiki hiyo, sina sababu ya kuendelea kuwafanya msubiri. Hivi sasa namleta kwenu kwenye red corner, huyu hapa Abdul Juma Kubila. Kwenye blue corner namleta kwenu Ally Ngwando.
Mwamuzi kibaka anachezesha kwa mashaka magutu kupondaponda na mawe kasazowea kama Muhutu. Ana ngoma ana ngoma walai hatopona, akitizama moto dakika mbili kuna jizima.
Nitatumia stop, break na boxing. Mtu akienda chini ndani ya kona apate kuhesabiwa. Sitokuokoa kama hutonionyesha ishara. Ukiona umezidiwa piga goti nitakuokoa. Tumeelewana? Nahitaji nidhamu katika huu mchezo. Natakiwa mchezo mwema, enda kwenye kona zenu. Mode.
Okay. Seconds out of the ring.
Pambano tunaliangalia. Ngwando anaonekana ni mzoefu. I mean, Ally Ngwando dhidi ya Kubila. Na hapa tunaangalia kwa nyinyi mlioko nyumbani, Ngwando ndio huyo amevaa bukta nyeupe na Kubila amevaa bukta ya blue. Class na ndugu yangu hapa mzee wa mikotakota, huyo ni Kubila Ali. Naam. Tunawaangalia mili yao jinsi ilivyokaa. Wapo vipi hawa?
Hao wote ni mabondia wazuri. Nawajua vizuri wote mabondia wazuri. Kwa hiyo hapa yani tuangalie kazi nzuri na imani. So hizi sitaji kama utaona kazi mbaya hapa. Kwa hiyo zote kazi zitakuwa nzuri kwa sababu wote ni wazuri wamekutana. Kwa hiyo tuangalie kazi. Raundi ya kwanza ya mabondia, tusubiri majibu raundi ya pili ya makocha wao.
Kubila anaonekana kwamba ametoka kwenye amateur na ndio kwanza mapambano matatu kutofautisha na Ngwando.
Ngwando ni mzoefu. Ngwando ni mzoefu, ni mbondia wa muda mrefu. Kwa hiyo hapo anacheza na uzoefu kwa sababu hata kama akizidiwa atajua atatumia uzoefu wake, lakini tuangalie kazi.
Usiiname, usikandamize.
Haya, usiname, huyo ni Neneko huyo bwana huyo.
Tumeelewana? Box!
Usipomwambia kwamba ananyosha mikono yeye anakuacha upigane tu mpaka dakika ya mwisho. Naam, watazamaji wa Azam TV, Vitasa vikichukua sehemu yake, na huu ndio usiku ambao tunakutanisha mabingwa wa ulingo tukiwa tuna mapambano ya utangulizi kuelekea pambano kuu la siku ya leo, Hassan Mwakinyo dhidi ya Julius Indongo. Happy hour inaendelea. 100,000 kwa sasa kiingilio ni 70,000 na kwa 50,000 wale walikuwa walipe sasa kiingilio ni 30,000. Bado wanakwenda hapa wanaochapana ulingoni, ni Ngwando dhidi ya Kubila. Ngwando Ali ni huyu ambaye amevaa bukta blue, amevaa bukta nyeupe, na Kubila ni huyo hapo aliyevaa bukta ya blue.
Nyeupe. Nyeupe.
Sielewi stance hapa ambayo anakaa Kubila. Hebu niweke sawa. Namuona kama anaweka, anatanguliza
Wote hawa ni orthodox.
Lakini mbona kama anaibia hii?
Lakini kwa Ngwando namuonaga mara nyingi akicheza southpaw.
Okay.
Lakini leo namuona yuko orthodox na ni mabondia fly hao ambao ni wazuri sana. Ndio maana hata mchezo wenyewe unauona hapa umejawa na akili nyingi sana, yani kila mtu anatumia akili. Kila mtu anamwangalia mwenzake, anamsoma.
Sa.
Kila hapa mtu atakayefanya makosa ndo pambano atakayepigwa na ndo pambano litakapoishia. Lakini kila mtu hapa unavyoangalia ana umakini na utulivu wa hali ya juu.
Ni raundi ya kwanza tu, klasi imeanza hivi. Ina maana leo hii kwa uzito huu ambao tunauona, hawa watakuwa wanakimbizana kweli kweli au ni dakika za mwanzo tu?
Amna, hizi hao wote wazoefu, wote wazoefu. Yaani ni trend kwamba wamekutana na wote wanajuana kwamba huyu yuko vipi, yuko vipi.
Mwisho wa round ya kwanza.
Kwa hiyo Nzuri zaidi ya kwanza.
akiwa amevalia trunks zake za blue zikiwa zina stripes pembeni nyeusi pamoja na njano.
Kwa hiyo hapo alikuwa anasomana, kila mtu karudi kwa kocha yake, kwa hiyo na wewe kwa kocha yake, kwa hiyo vitu vyote utajua utaonesha hapo raundi inayofika ya pili.
Na katika blue corner sio mwingine ni Ally Ngwando,
Nasibu, wewe muona nini hapo?
Nimeona pambano lenye utulivu hali ya juu,
yeye akiwa na trunks zake nyeupe zikiwa zina stripes za light blue.
kila mtu akishambulia kwa wakati wake, lakini muda mwingi hivi kila mtu ana hamu ya kutaka kupigana.
Usiku huu unaletwa kwenu na sio mwingine bali ni Amoma
Naam, round ya pili hiyo naiangalia na unaweza ukaangalia nini ambacho kinaendelea kwa mabondia hawa. Kila mmoja akashapata mawaidha kutoka katika kona yake. Ngwando kapata ya kwake, na vile vile mpinzani wake yeye amekwisha kusikilizia kile ambacho kinakwenda. Unasema kwamba ni wazoefu hao.
Naona mpaka sasa hivi karudi katika mguu ambayo mimi nilo uzoea.
Kwa hiyo alikuwa anampima Kubila kwa kuangalia ana nini kama yeye ataenda naye sawa sawa.
Nahisi labda alikuwa anamwangalia kwamba alivyojua alio train labda Kubila ka train kwa sababu ajua yule acheza zipo. Kwa hiyo alitaka kidogo amshtue kidogo. Amuoneshe kwamba baba mimi wote wote naingia kote kote yani. Kwa hiyo si nitrainie upande mmoja. Aje Kubila naye akatulia vizuri, anaenda vizuri kabisa.
Na naona kuna advantage moja hapa ya Kubila. Anatumia jeb yake vizuri na urefu wake vizuri.
Ya.
Sijaona kama anamruhusu sana Ngwando kuingia, na anajua madhara ya Ngwando kuingia ndani.
Najua wote wamekutana na speed, kwa hiyo hapo lazima kila mmoja ukiingia ndani bila mpango wote, unaweza kukutana na 3 4 afu natoka ushapigwa. Kwa hiyo kila mtu yuko makini, anachezea anamchezea mwenzie mbali, jabu snap zinaonekana. Kwa hiyo hakuna mtu anayeingia kiasala ndani ndani kwa mwenzie. Akiingia lazima apige ngumi ndo atoke.
Lakini kwa nini body movement ya Kubila inakuwa haipo kama ambavyo namuona Ngwando jinsi alivyo, anakuwa kama yuko stiff sana.
Akubila kidogo anasizi kwa sababu anasubiri mpaka Ngwando aanze, na Ngwando kidogo anaanza jabu jabu, yani anamchanganya. Kwa hiyo anampa wakati mgumu wa kuanza. Na Kubila anasubiri Ngwando mpaka ikiingia ndani aanze kushambulia. Kwa sababu ana jabu yake inakuwa ina uhakika. Ya.
Ngwando ni bondia ambaye anaweza kukwepa na kupiga, na akiamua humo kutembea atatembea lingi nzima. Sema hapa tu amerelax kutokana na mpinzani wake, naye ametulia, aforce mpinzani wake, ndio maana Ngwando amesimama.
Ya, naona kabisa Ngwando katulia na Kubila naye katulia. Kwa hiyo yani hapo yani mtu ukifanya mistake kidogo tumepigwa wewe. Kwa maana kila mtu alikuwa anaingia yuko makini sana na mwenzie, hata akiingia ajua akiingia anaingia na ulinzi, anatoka na ulinzi.
Naam, ni pambano letu la pili hili ambalo linamkutanisha bondia Kubila mwenye bukta ambayo ina rangi ya bluu nyeusi, amechanganya rangi kama za bendera ya Tanzania, na Ally Ngwando ambaye anapiga ngumi zake mfululizo huku akionyesha kwamba yeye ametrain vizuri. Angalia anavyotembea. Na sasa Kubila ameona hapana, sitaki wewe unishambulie na mimi nakuja vile vile, kwa sababu nikikuacha uje utanipa tabu.
Na hiyo naona hiyo ni Mbezi na Mabibo na Tandale hiyo.
Yaani hiyo ni vita.
Vita vita ni vita mule. Sio mchezo.
Malamba mawili hiyo.
Yaani
Kwa Amoma na nani Kubila ni kwa Amoma, ticha Amoma.
Pamoja. Raundi ya pili imekamilika na wanajongea huku, na kumbuka kwamba leo bondia kutoka nchini Afrika Kusini yupo hapa, kwa hiyo CEO wa Yanga Senzo Mbatha yupo mundani.
moja kabisa wa Yanga Sports Club, Senzo Hamilton Mazingiza aka Senzo Mbatha Atasa.
Naam, raundi hii nini ambacho umekiona sasa kwa upande wako wewe Nasib?
Kumbuka bauti ni ya round 6, ikiwa ni vita kati ya mtoto kutoka Malamba Mawili Abdul Juma Red Corner, mtoto ya Manzese.
Kwangu mimi nimeona Ally Ngwando amebadilika raundi hii, maana alikuja na mguu tofauti aweze kuforce ushindi naye.
Raundi ya tatu, Abdul akiwa anajiuliza nini anaweza kwenda kufanya, lakini ndio mambo yanavyozidi kwenda hapa. Tuone nani anafanya nini kwa wakati gani. Mambo ya chini ya kwapa yameanza.
Hao wote wajanja wajanja.
Tumia akili, tumeelewana?
Wajanja wajanja.
Box!
Refa anawaambia tumieni akili.
Wajanja wajanja kwa hiyo wajanja wajanja, kwa hiyo kila mtu anaangalia mtu akikosa umakini kidogo tu. Lakini Ngwando naye yuko makini zaidi, yani kwamba yani anamuongopea ongopea, yani muongo muongo yani.
Ngwando ni mjanja mjanja sana.
Ya.
Nini faida gani anaipata Ngwando toka aanze kufanya hizo bobish za kukimbia kushoto kulia kwenda juu chini? Faida gani ambayo imeweza kumsaidia kwa movement zake ambazo nimemwona tokea raundi ya kwanza akizifanya?
Ngumi nyingi zinakuwa zinampita zimpati. Kwa hiyo sometimes anakuwa anapata pale advantage ya kwenda kupiga na yeye. Kwa hiyo hiyo ni nzuri. Kwa sababu nashangaa umeinama umeinuka ngumi imepita tu.
Ni ngumi tamu kweli kweli, kwa sababu Ngwando jinsi anavyotoka katika mashambulizi namfanya Kubila aweze kujiuliza mara mbili, na unamwona Kubila Anachukua muda mrefu. Ngwando anapiga ngumi nyingi kwa wakati mmoja. Huyu sijui ametrain na Nasibu au ni vipi?
Ngwando ni mwepesi sana, alafu ni muongo mwongo sana.
Namuongopea ongopea.
Na bondia ukishakuwa hivyo, yani kupoteza pambano na kwa bahati mbaya sana.
Labda ukutane na kota kota.
Labda ukutane na kota kota, kwa sababu unakuwa muongo utulii yani. Huyu akitaka kukuseti hapa ushahama umerudi hivi.
Ya.
Ndio kitu ambacho tunaona kama Abduli hapa kidogo anajaribu kutulia, anaangalia mimi napotea wapi.
Ya, na Abdul, ya.
Na ndio maana Abduli naye anamwangalia, yupo makini naye Abduli.
Stop.
Anajaribu kumpiga mpige panchi ili anajitahidi yani kumtuliza ili Ngwando atulie, lakini na Ngwando bado atulii.
Box.
Na Abduli ni mtu mwenye nguvu, anapenda kutumia nguvu sana. Kwa hiyo ibidi hapa yeye angecheza mchezo kwa kurelax kidogo, ungempa pesa mchezo wake, kwa sababu yeye mpaka Ngwando aingie kupiga naye ndo apige.
Break.
Kwa hiyo anachokozwa, anachokozwa, anakubali kuchokozwa, afu baadaye ndo naye anajibu mashambulizi. Pia angelegeza mwili kidogo, anyoshe mikono ingekuwa kidogo nzuri, umeona?
Break.
Anaongopea ongopea, anajikaza sana.
Naam, Abdul Kubira mikono ikiwa inashuka, lakini ameweza kutuambia class hapa kwamba anatumia nguvu na yeye anatafuta target ya kuweza kupiga, lakini Ngwando amekuwa mjanja, anaingia na kutoka kila wakati, shughuli inakwenda.
Break. Break.
Neneko leo ana kazi kweli kweli,
Stop. Box.
na yeye huwa hapendi kwa watu wakumbatiane muda mrefu. Kwa hiyo hiyo break na box utazisikia kila wakati.
Neneko anataka mikono tu inyoke yani. Usisogeleane.
Lakini nimeona kitu kingine hapa kwa Ngwando.
Break.
Gadi yake haikai muda mrefu, haikai muda mrefu, anakuwa anatembea.
Unajua gadi kuna mtu na mtu mwenyewe jinsi ya staili yake, jinsi anavyocheza.
Stop.
Kuna mwingine hawezi kuweka gadi.
Mwisho wa round ya tatu.
Kuna mwingine anatumia macho tu kukuangalia tu na kukwepa na kupiga.
Bauti hizi usiku leo zinakujiwa kwa udhamini mkubwa kabisa wa King Rose Amuma Boxing and Promotions, Azam TV wakiwa wanarusha moja kwa moja,
Ndio maana unaona kuna mwingine anashusha mikono lakini na bado anapata ushindi. Yaani ni wewe mwenyewe kwa umakini wako.
Ya, na vile vile kwamba mtu mwingine anatumia, kuna gadi ya macho na gadi ya mikono.
K4S Security na wanaotuhudumia vinywaji humu ndani sio wengine bali ni Magomeni Ice Cream.
Kwa hiyo Ngwando anatumia gadi ya macho. Kwa kuwa anakuwa anaangalia tu bana kipiga akwepe. Lakini raundi hiyo ameenda vizuri, lakini kidogo naona Ngwando kidogo kama yani hajachangamka kama raundi iliyopita, kidogo kama vile naye kidogo kasumbuliwa sumbuliwa kidogo.
Lakini kumbuka ya kwamba tunao madokta wetu wakiwa chini ya uongozi wa Dr. Hadija Hamisi kutokea Good Hope Lab.
Raundi hii kidogo Abduli naye
Pambano linaloendelea kama kawaida ni
Kakaza.
kakaza.
la raundi 6 kwenye red corner Abdul Juma Kubira, kwenye blue corner ni Ali Ngwando.
Lakini onekane uchovu jinsi unavyokwenda, kwamba nani anaonekana kakata upepo mpaka muda huu.
Hapa wote
Ngwando ngumi kali anamkosa.
Second out of the ring.
pambano alitabiriki mpaka sasa hivi ni bado gumu. Mtu wote anaweza kushinda.
Raundi ya 4 hiyo, Abdul Kubira kijana na Ngwando. Tunaona yale ambayo wachambuzi wameyazungumza, nani amebadilika, nani kaambiwa afanye nini. Bado tunaendelea kuangalia. Kwa sasa namuona Ngwando kama vile ameamua kushambulia mazima,
Anaingia afu lakini sasa anaingia ovyo. Sio kama la kwanza, kwa sababu kama kabadilika kidogo.
anatembea vizuri. Kubira anajaribu kupiga kile anachotaka kufanya, lakini Ngwando bado anaonekana kulitawala jukwaa, kutembea kila sehemu, kumchosha mpinzani wake. Lakini Kubira kama alivyosema class zinakubali ngumi mbili pale.
Kubira naye sasa kachangamka, kachangamka, anaonyesha mchezo mzuri, kachangamka kwamba na pia kidogo target za Ngwando zinamkuta. Sio Ngwando naye tuna ile mada kwepa kwepa kudanganya danganya kidogo kama kumepotea kidogo sasa hivi. Lakini mchezo unaenda mzuri, kila mtu anaonekana pumzi bado anayo, hakuna anaonyesha dalili ya kuchoka.
Kwa nini Ngwando, Kubira atumii tena ile jab?
Aujue mchezo wa ngumi kila unavyoenda zinavyoenda kidogo na kunabadilika sometimes unaangalia labda kidogo labda pumzi kuna inaanza kupungua kidogo, inabidi kuna vitu viache vya mwanzo vile. Kwa hiyo ndio inavyoelekea.
Ye mwenyewe kama bondia anajua kitu gani, anaona kabisa labda sometime nikipiga jabu ndo napigwa au nikipiga ngumi napigwa. Kwa hiyo sometime anajua anaweza kujibadilisha mwenyewe mule.
Break.
Sababu kuna ngumi sometime ukikutana na mtaalamu kila unapopigwa mtu anapishana nayo anakupiga wewe. Kwa hiyo sasa unajiuliza nipige ngumi gani? Kwa hiyo mwenyewe anakuwa yuko makini, anajua, anajibadilisha juu kwa juu yani kabla hajasubiri sekandi.
Ah, kweli. Bondia anajitambua, lakini unakuwa unabadilika badilika kila muda, unaangalia unapiga jinsi na jinsi adui anavyokuja.
Sawa sawa. Ni shughuli nzito. Kila mtu ametrain kwa ajili ya kupigana raundi 6 na raundi zinazidi kuyoyoma. Raundi ya 4 hiyo ikiwa inasogea.
Stop. Stop.
Haya, kuna neno tunalisikia hapa sasa hivi kutoka.
Nenda neutral corner. Kule.
Naam, wakiwa wamepelekwa neutral corner kutokana na uhalisia kwamba
Box.
sehemu ya kupigania kidogo kulikuwa haijanyoka. Sasa wanaanza tena wakiwa wanamalizia raundi hizi ambazo zimebakia. Ni raundi ya 4 kwenda raundi ya 5, na nani atafanya nini katika raundi hiyo iliyobakia basi tutajua, lakini bado Ngwando anaonekana akimshambulia Kubira, lakini Kubira naye akitoka na kupeleka ngumi zake. Spidi bado naiona ni nzuri kwa mabondia wote nasibu.
Ya speed.
Mpaka dakika hii hakuna ambacho mimi nimeona kuna mtu kaelemewa. Wote naona wako katika hali nzuri tu, na kila mtu bado anatamani kucheza na mwenzake na anatamani kupigana na mwenzake. Ndio maana unakuta hamna hata mtu alielemewa mpaka dakika sasa hivi. Kwa hiyo yani pambano linaenda vizuri, wote wako vizuri, wote wamefanya mazoezi ya kutosha, mpaka hata wape raundi 12 watapigana zote.
Mwisho wa round ya 4. Huku akiwa na trunks zake za blue na stripes nyeusi na njano
Wanao wa kutosha.
Naam.
pembeni, na kwenye blue corner akiwepo sio mwingine bali ni Ally Ngwando akiwa na trunks
Na hiyo highlight hapa tunaweza tukaangalia. Ingawa tunaenda kwenye raundi ya 5 klasi.
Na
zake nyeupe na stripes za light blue pembeni.
Tumeangalia raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Wadhamini mkubwa kabisa wa mapambano boxing.
Tofauti ni nini kwa watu wanaoangalia hapa waweze kutu
sasa vile ndio iliyobakia kwa sababu bondia wetu wamechangamka sasa hivi wanapiga ingilie ndani.
Bout of the
Kwa hiyo wanapigana vizuri mpaka sasa zinaendelea ngumi, wanapigana ngumi ambazo zinafanana. Kwa hiyo ngoja tuendelee zinavyoendelea, tuangalie tujue kinachojiri ni kitu gani.
sawa sawa kabisa. Raundi ya 5, je, wataweza kwenda mpaka raundi ya 6 au mambo yatabadilika katika raundi hii? Nani ameambiwa nini katika kona kati ya Ngwando na Kubira? Kubira ni huyu aliyevaa bukta ya rangi ya bluu na Ngwando ni huyo ambaye amevaa bukta ya rangi nyeupe. Piga pale body punch nzuri, lakini naye anajibu juu. Anamwangalia bado kidogo, anamwambia vuta karibu yangu wewe, mimi siwezi nikaja hapa nikose wadhamini, njoo sogea karibu. Lakini Kubira naye anamwambia mimi namwangalia sana Mayweather na kuachia kibega.
Sio mchezo.
Kibega bado kinafanya kazi yake.
Ngwando mjanja mjanja sana, kwa hiyo maana kidogo mchezo unaonekana mzuri. Kwa huyu yani hapa wapo wanacheza kwamba wewe unacheza hivi mimi nakuchezesha. Kwa hapo kuna mmoja anamchezesha mwenzie. Ngwando anamchezesha Kubira.
Kweli Ngwando anamchezesha Abduli.
Ya.
Ili Abduli acheze, Ngwando inabidi asimame. Akisimama Ngwando ndo tunamuona Abduli anacheza.
Na Abdul anasubiri mpaka Ngwando aingie ndo awe kupigana.
Aingie na yeye ndo aweze kupiga. Lakini akiwa anatembea anakuwa anapata shida kumpiga.
Na kunapata shida. Na Abdul ukisimama kweli mnapigana kweli. Kwa sababu Abdul ni mtu anatumia nguvu sana. Kwa hiyo ukisimama naye pia anajishindilia kupiga ngumi.
Kwa hiyo hata ukimwangalia Ngwando anavotoka, Abduli anapata shida mpaka amuone kasimama,
Mpaka ageuke na anapata tabu ya kweli.
ndo aweze kupiga ngumi zake Abduli.
Ya.
Lakini akicheza kwa mbali anakuwa anapata shida sana.
Na Ngwando vile ananesa sana, yani anatembea sana kwa sababu anapiga afu anamzunguka, anapiga afu Abdul kuzunguka ni mzito kidogo. Kwa sababu naye anajikita chini, anakanyaga miguu yote, kwa hiyo anatumia nguvu sana.
Inaitwa kanyaga twende.
Na
Naona anaitafuta hapa kati hapa, lakini wote wamekuwa defensive, naona kama wako vizuri zaidi katika kudefense, ingawa ndio sijaona ngumi nyingi za madhara zimekwenda, lakini spidi ya Ngwando bado iko vile vile, sijaona ikipungua toka raundi ya kwanza katika urushaji wa makono.
ya. Ya. Ngwando bado yuko moto. Ngwando bado yuko moto, anaendelea vizuri na kabisa training yake akaifanya ya uhakika kwamba tunaenda kupigana. Ndio maana unaona
Anamsachi.
anadanganya huko, anaenda huko, anamuongopea kidogo.
Kubira anagundua kwamba Ngwando anaenda wapi, kwa hiyo anajaribu kupunguza na kumbana katika eneo ambalo anaweza akampata, lakini tatizo ni kwamba mpaka sasa hivi haoni target, anarusha.
Naona Ngwando atumia uzoefu kwamba wewe uniambie kitu bwana mdogo. Mimi kitambo.
Naona akikaa hapo ndo anacheza Abduli.
Abduli anasubiri mpaka afike kwanza Ngwando asimame.
Mpaka Ngwando afike.
Sasa Ngwando akamwambia mimi siwezi kusimama kinyonge. Tutembee tukimbizane kwanza.
Shughuli ipo. Abdul Kubira na Ally Ngwando, kila raundi inavyozidi kwenda kila mmoja anamkuta mwenzake.
Mwisho wa round ya 5.
Ni kweli sasa wamefika raundi ya 6. Sasa tusikie tathmini ya raundi ya 5.
Kumbuka ya kwamba bout hii ina round TV, Mwakinyo Pros,
Nasib.
Mpaka dakika sasa hivi naona pambano bado la moto sana kwa pande zote mbili.
K4S Security, wote wakiwa na nguvu moja ili kuweza kuona Tony Rashid na Hassan Mwakinyo wakitetea ubingwa wao usiku wa leo.
Japo Ngwando kidogo ana vitu ambavyo anatuonyesha, lakini bado pambano ni la moto kwa sababu hata Abduli naye akubali kushindwa. Ndio maana kuna muda naye anajibu mashambulizi analetewa.
Naam,
Ya, pambano linaonekana bado kugeuka faster.
Seconds out of the ring.
Ndio maana Ngwando sometimes anakuwa anatumia tekniki hiyo kwamba ajua anakishaona mzito. Kwa hiyo anampiga, anamdanganya, anamzunguka, anamzunguka, lakini wanapigana vizuri. Mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri, wote wametrain.
Na wote wako poa.
Haya, raundi ya sita wanasema recovery, lakini kama ukupanda katika mazoezi huwezi ukachuma chochote. Na Ngwando ameendelea na mchezo wake wa kukwepa akiwa anaachia sura yake wazi, kile ambacho Nasibu amekizungumza kusema kwamba inategemea na bondia gani unapigana naye ambaye anakulazimisha ukinge uso wako. Anamwangalia Kubila, anamwangalia Ngwando jinsi alivyokaa. Lakini Ngwando naye anamwangalia akiwa na dhamira moja tu kwamba poteza malengo na mimi nikupige. Bado lakini sijapendezwa na Kubila kutokana na height yake. Mwanzoni kila alivyokuwa akipiga jab alikuwa anaweza kuhesabu ngumi, lakini kwa mtindo ambao anaweka sijaelewa.
Kubila naona anasema wewe brother tulia tupigane basi. Mbona unachanganya changanya? Sikuelewi. Mpaka kabadilisha gadi sasa hivi tena ya Fred imepotea.
Haya, bado wanatafutana, wanasema na search.
Ya, na vile Kubila anasubiri sana, anasubiria sana Ngwando aanze. Ngwando ni mjanja na kupiga na anatembea. Kwa hiyo na kidogo inakuwa Kubila anampa tabu.
Yaani mpaka wakae hivyo ndo anacheza.
Ndio Kubila anapiga. Sasa inakuwa kwa bondia na kwa sio nzuri. Lazima nawe uoneshe kwamba uhai kwamba mimi na uwezo wa kuanza. Sio mradi kila muda nianze mimi.
Haya, shughuli inakwenda ni ya moto kweli kweli.
Bado ya moto.
Shughuli bado ni ya moto sana, na unaweza ukashtuka nini ambacho tunakizungumzia katika umoto ambao upo kwa mabondia hawa, kwa sababu ukiwa karibu na ulingo unasikia vishindo na miguno.
Kweli.
Kwa hiyo unaelewa kwamba kwa nini shughuli ni ya moto. Bado Kubila, kwa wale ambao mnafungua TV zenu kwa hivi sasa, ni huyo hapa Abdul Kubila ambaye amevaa bukta ya rangi ya blue, na mpinzani wake Ally Ngwando ni huyo ambaye amevaa bukta yenye rangi nyeupe.
Sio mchezo.
Kwa kweli majaji wana kazi sana kwenye ngumi hii kwa sababu kwa macho tu ya nyama ukiwa unaangalia mpaka sasa hivi unashindwa uweke wapi. Hata Nasibu nikuuliza hapa, unaweza ukampa mtu hapa
Kwa mimi hapa wote hawa ni wazuri, mabondia wazuri, lakini kuna vitu vichache ambavyo nimemuona Ally Ngwando amemzidi Abduli. Lakini wote ni wazuri na wote hapa naona wanapigana tu, lakini kuna vitu ambavyo kwa upande wangu nimempa Ngwando kwa sababu kuna vitu ambavyo nani huyu ana Abduli ana.
Abdul yana? Okay. Class huko huko.
Mimi hapa kwa mimi najua kabisa maoni yangu. Maoni yangu ninayo kwamba najua mshindi ni nani, lakini kwa majaji najua mshindi ni nani kwa sababu naona kabisa nani Ngwando mjanja. Kubila yani anasubiri mpaka Ngwando aanze. Sasa ndio hivyo inakuwa inampa wakati mgumu. Na raundi hii naona kabisa Kubila yani kama yani kapotea kabisa, nikapotea kwamba yani yeye asubiri mpaka yani apigani. Kwa hiyo yani kama anafuata lakini mikono haitoki.
Anashambulia lakini hawezi kusukuma ngumi.
Anashambuliwa sana, yeye anaruhusu mashambulizi hata jebu haitoki. Lakini mchezo umeonyesha mzuri, umemaliza. Bwana.
Hiyo wanasema hivyo ni vijimambo huwa vinajitokeza ajali.
Ajali kazini.
Pambano inafuata ni wanawake, Flora dhidi ya Asha. Api hawa ni kwamba kiingilio cha 100,000 kimekuwa 70,000 na kiingilio cha 50,000 kimekuwa 30,000. Hiyo itakuwa ni kwa muda maalum tu, baadaye tunarudi katika hali ya kawaida. Naam, tathmini ya pambano wakati tunasubiri matokeo, kwa jinsi gani hawa mabondia wamecheza raundi 6. Wewe kwa upande wako Nasibu Ngwando, nini kimemfanya aweze kuhimili raundi 6 na uzuri wake ulikuwa katika nini?
Bout yetu ya pili usiku huu imekamilika, ambapo matokeo tunayo tayari kutoka kwa majaji wetu. Judge namba 1 Rashid, yeye amescore 56 kwa 59. Judge namba 2 Judge Sakwe Mtulia, yeye amescore 57 kwa 57. Judge namba 3 Judge Ramadhan Jifasto, yeye amescore 36 kwa 38. Kwa matokeo hayo basi, mshindi wetu ni kutokea Blue Corner, Ally Ngwando.
Tumeweza kushuhudia Ally Ngwando akiibuka na ushindi, na sasa ni bado tukiwa tunasubiri pambano linalofuata, na pambano linalofuata klasi inabidi tumuulize kwamba kuna upande wa wanawake hawa kuna binti anayetoka kule kwa mzee Kinyogoli au ni upande huu tu peke yake?
Ya, Flora ni bondia ambaye yuko gym kwetu Na leo anacheza, ilibidi nimpandishe, lakini kwa sababu kuna mtu anampandisha badala yangu, haina shida. Nimempa baraka tu kwamba apande asijali, kwa sababu mimi nina kazi nyingine. Kwa hiyo ni bondia mzuri, katrain fresh na hakika kabisa ushindi upo kwa Flora leo.
Tumekuwa tukiangalia ngumi kadhaa, Nasibu, na ngumi za wanawake zimekuwa zikileta mvuto kila siku wanavyopanda, na leo tunamuona kwamba kuna ngumi ambayo inakuja ya wanawake na